Taswira nje ya afisi za gavana wa Kiambu. Wanahabari na wananchi walifungiwa nje ya lango kuu. Wakazi walifanya maandamano kufuatia mgogoro kati ya gavana Paul Wamatangi na wawakilishi wadi wa kaunti hii ya Kiambu. Wawakilishi wadi walikaguliwa vilivyo walipoingia. Leo ikiwa siku ya pili ya mgogoro, baadhi ya wakazi wa Kiambu wanashinikiza viongozi hao wasitishe marumbano yao na kuhudumia wananchi.
Ningependa sana gavana wetu wakae chini na MCAs juu hata hao walichaguliwa na ni sisi tu tuliwachagua. Wakae chini waongee na MCAs wote wa Kiambu, wasikilizane ndio mvurutano itoke, ndio Kiambu iende mbele. Once mvurutano imetoka Kiambu maendeleo itakuwa. Lakini sasa wakivurutana hivi wanavurutana, hata sisi tunaumia.
Wanasema wamechoshwa na domo la siasa lisiloisha na kunyimwa maendeleo.
Hatuna haja na siasa yoyote Kiambu. Sisi tunasema Kiambu tulishachaguana, nao wenye walichaguliwa au ndio watatufanyia kazi.
Hata hivyo, gavana Wamatangi aliwatuliza waandamanaji na kurejea katika kikao chake na wawakilishi wadi, lakini wanahabari waliendelea kufungiwa nje. Baada ya kikao cha faragha,
Came here to work for the people of Kiambu, and that's what we are going to do.
We have discussed our issues and we have agreed unanimously that we are going to move together as one and that there is no rift between either side, between the executive and the assembly.
Paul Njau, K24, Kiambu.